Moja kati ya video nilizofanya katika kipindi kilichopita nilizungumzia maajabu ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao. Katika mwendelezo wa somo hilo, leo nitakwenda kukuambia ikiwa wewe ni moja kati ya watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, ni mambo gani hautakiwi kabisa kuyafanya ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Kabla sijafika mbali, naomba nizungumze haya. Huenda ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu. Fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Katika kipindi kilichopita tuliongelea juu ya maajabu ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, ambapo tukasema hawa ni watu wenye bahati kubwa katika maisha yao, kwani asilimia kubwa ya vitu wanavyovifanya katika maisha yao huwa wanapata mafanikio. Lakini tukasema watu waliozaliwa wakiwa na herufi hii katika viganja vya mikono yao ni watu wenye nyota kali ya mafanikio kuliko watu wasiokuwa na alama hii katika viganja vya mikono yao. Pamoja na kuwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu wenye bahati kubwa katika maisha, lakini ili herufi hiyo iwe na manufaa chanya katika maisha yao, yapo baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuyaepuka na yapo baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuanza kuyafanya ili wapate mafanikio kupitia herufi M ambayo ipo katika viganja vya mikono yao. Na leo nimekuandalia ni mambo gani unatakiwa kuyafanya na ni mambo gani hautakiwi kuyafanya ikiwa wewe ni binadamu uliyezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Jambo namba moja, ikiwa wewe ni binadamu uliyezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako, acha kujihusisha na mambo ya kishirikina. Binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu waliozaliwa wakiwa na bahati kubwa katika maisha yao. Hawa ni binadamu waliozaliwa wakiwa na nyota ya asili inayong'ara kuliko binadamu wengine. Jambo unalotakiwa kulijua na kuliweka akilini, kama wewe ni miongoni mwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vyao, basi ulizaliwa ukiwa na nyota ya asili. Tena nyota yako inang'aa kuliko binadamu wengine. Hata ikiwa katika kiza totoro, bado inaweza kuonekana katika ulimwengu wa roho. Jambo unalotakiwa kuliepuka katika maisha yako ni ushirikina. Acha kuamini katika mafanikio yanayotokana na ushirikina. Kitendo cha wewe kuanza kujihusisha na mambo ya kishirikina, nyota yako itafifia. Wakati mwingine nyota yako inaweza ikaibiwa na watu wengine. Muamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umezaliwa ukiwa umepewa zawadi ya nyota inayong'ara kuliko binadamu wengine, na ndiyo maana asilimia kubwa ya mambo unayoyafanya huwa yanapata mafanikio makubwa. Hivyo hakuna haja ya kuendelea kujihusisha na mambo ya kishirikina. Akitokea mtu akakwambia anahitaji kukusafishia nyota yako, muepuke, kwa sababu nyota yako ni safi, nyota yako inang'ara. Wewe ni mtu mwenye bahati kubwa kuliko binadamu wengine. Jambo namba mbili, ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, anza kujiamini, iondoe hali ya wasiwasi katika maisha yako. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, Zipo nguvu mbili zinazokinzana. Zipo nguvu zinazotokana na ulimwengu wa kiza na zipo nguvu zinazotokana na ulimwengu wa nuru. Imani za binadamu zimegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wanaoamini katika nguvu zinazotokana na ulimwengu wa kiza na wapo binadamu wanaoamini katika nguvu zinazotokana na ulimwengu wa nuru. Jambo unalotakiwa kulijua, miongoni mwa binadamu waliokuzunguka wapo baadhi yao wenye ujuzi wa kutumia nguvu zinazotokana na ulimwengu wa kiza na wakakuzuru. Namna mojawapo ya kuweza kuwaepuka binadamu hawa ni kuwa na hali ya kujiamini, kwani kama utaruhusu wasiwasi ikutawale katika maisha yako, ni rahisi sana nguvu zinazotokana na ulimwengu wa kiza kukudhuru na kukurudisha nyuma katika kitu unachokifanya. Hivyo basi, ikiwa wewe ni moja kati ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, anza kujiamini kuanzia sasa, kwa sababu alama iliyo katika kiganja cha mkono wako inatafutwa na watu wengi, hasa watu wanaoamini katika ulimwengu wa kiza. Kitu unachotakiwa kukijua na kukiweka katika akili yako, nguvu inayotoka katika ulimwengu wa kiza haiwezi kumzuru mwanadamu anayejiamini, bali humdhuru binadamu mwenye hofu, binadamu asiyejiamini, ama binadamu mwenye wasiwasi katika maisha yake. Utakapojiamini kuanzia sasa, ukaamini wewe ni mshindi, haijalishi unakutana na mazingira gani, bado utasimama, utapambana na kushinda. Ni kweli utashinda. Ukiamini katika kushindwa na ukawa na wasiwasi moyoni mwako, ni wazi utashindwa. Na baada ya kushindwa kwa sababu ya hali yako ya kutokujiamini, ndipo utakapojikuta pamoja na kuwa una alama ya herufi M katika kiganja cha mkono wako, lakini kila jambo utakalokuwa unalifanya halitakuwa linaenda sawa. Kila kitu unachokifanya kitakuwa kinaenda kombo, ni kwa sababu ya wasiwasi uliojaa katika moyo wako. Namba tatu, ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, amini katika mawazo yako, usiyumbishwe na mawazo ya watu wengine, lakini kuwa mtu wa kuchukua maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Inaaminika asilimia kubwa ya binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu ambao mara nyingi hufikiria vitu ambavyo wakivipeleka katika vitendo huwa vinaleta matokeo chanya katika maisha yao. Hivyo basi, ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu hawa, unapowaza kufanya jambo fulani, peleka wazo hilo katika vitendo, wala usiyumbishwe na kukatishwa tamaa na watu wengine, kwa sababu ni jambo litakalokuwa na tija katika maisha yako. Lakini pia hakikisha unakuwa mtu ambaye unachukua maamuzi kwa wakati. Ukipata wazo la kuanzisha jambo fulani lenye tija katika maisha yako, labda biashara ama kilimo ama ubunifu wowote ambao unaamini utakuwa na tija katika maisha yako, usisubiri kuja kuambiwa na mtu mwingine. Peleka mawazo yako katika vitendo, kwa sababu hilo ni jambo litakalokuletea mafanikio katika maisha yako. Namba 4, kuwa wa kipekee. Acha kujifananisha na mtu fulani. Kama wewe ni binadamu uliyezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, jua umezaliwa ukiwa wa kipekee. Nyota yako inang'ara na kuangaza kuliko binadamu wengine, na ndiyo maana mambo mengi unayofanya yanafanikiwa. Ishi maisha yako, acha kuishi maisha ya watu wengine. Ishi kipekee, usitamani kuishi kama mtu fulani. Yawezekana unayetamani kuwa kama yeye.
Kuna mambo ambayo ameyafanya ndiyo maana amefanikiwa, lakini wewe utakapojaribu kufanya mambo hayo hautafanikiwa kwa sababu wewe ni tofauti na yeye. Wewe utabaki kuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Jambo unalotakiwa kulifanya ili upate mafanikio katika maisha yako kutokana na alama iliyo katika viganja vya mikono yako ni kujitafuta ili ujijue wewe ni nani. Amini kuna kitu ndani yako, usitamani kuishi maisha ya mtu mwingine. Utakapojitafuta na kujijua wewe ni nani, ni kitu gani kilichopo ndani yako tofauti na watu wengine, alafu ukakitumia kitu hicho, ni wazi utakwenda kupata mafanikio makubwa katika maisha yako, kwa sababu alama ya herufi M katika kiganja ina nguvu kubwa katika maisha ya mwanadamu. Utakapogundua ndani yako kuna kipaji fulani, kifanyie kazi kipaji chako, kwa sababu huko ndiko utakakopata mafanikio. Utakapogundua ndani yako kuna wito wa biashara, anzisha biashara unayoipenda, kwa sababu huko ndiko utakapopata mafanikio. Utakapogundua ndani yako kuna wito wa kulima, nenda kalime, kwa sababu huko ndiko mafanikio yako yalipo, kwa sababu inaaminika watu waliozaliwa wakiwa na alama hii katika viganja vya mikono yao ni watu wabunifu katika kila sekta wanayokuwa. Hivyo onesha ubunifu katika kitu kilicho ndani yako, kwa sababu huko ndiko utakakopata mafanikio. Acha kutamani kuwa kama mtu fulani. Namba 5, jifunze kuishinda hofu ya uthubutu iliyojificha ndani yako. Hofu ya uthubutu katika maisha ya binadamu ni sawasawa na sumu ya maangamizi katika maisha ya mwanadamu. Wanadamu wenye hofu ya uthubutu hawatafanikiwa katika maisha yao. Pamoja na kuwa umezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, lakini kama utakuwa na hofu ya uthubutu, hakuna chochote kitakachobadilika katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa na kupata mafanikio kwenye maisha yako, ni lazima uishinde hofu ya uthubutu. Unapofikiria kuanzisha jambo fulani, usiogope, anzisha, kwa sababu huenda jambo hilo likawa na matokeo chanya katika maisha yako. Kama utakuwa binadamu mwenye hofu ya kuthubutu katika mambo mbalimbali yanayoweza kuwa na matokeo chanya katika maisha yako, pamoja na kuwa una alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, lakini hakuna faida yoyote utakayoipata kutokana na alama hiyo. Ili alama hiyo iwe na manufaa katika maisha yako, ni lazima uwe mtu ambaye unafanya jambo fulani, lazima uwe na biashara, lazima uwe na uthubutu katika mambo mbalimbali yenye matokeo chanya katika maisha yako. Ni lazima uwe na kipaji fulani, ni lazima uthubutu kufanya jambo fulani. Kama hautaweza kufanya jambo hilo ukabaki umekaa tu, hakuna maajabu yoyote utakayoyaona katika maisha yako. Hakikisha unakuwa na hali ya uthubutu katika mambo mbalimbali katika maisha yako. Hapo ndipo utakapoona manufaa ya alama hii ya herufi M katika viganja vya mikono yako. Namba 6, unapoaminiwa jiaminishe kwa watu waliokuamini, kwa sababu inaaminika watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu wanaoaminika kiurahisi kila sehemu wanayoenda, ukilinganisha na watu wasiokuwa na alama hii katika viganja vya mikono yao. Pamoja na kuwa unaaminiwa na watu kwa sababu ya alama iliyo katika viganja vya mikono yako, lakini bado wewe ni binadamu. Yawezekana kutokana na ubinadamu uliopo ndani yako unaweza ukawa unaingiwa na hali ya tamaa. Yawezekana katika sehemu uliopo kuna store ambayo ndani yake kuna mali nyingi. Kwa sababu ya nguvu ya alama iliyo katika kiganja cha mkono wako, wakakuamini wewe na wakakupa funguo ya sehemu hiyo. Wamefanya hivyo kwa sababu ya nguvu ya uaminifu iliyobebwa na alama ya herufi M katika kiganja cha mkono wako. Jambo unalotakiwa kulifanya ili watu waendelee kukuamini zaidi na uweze kupata mafanikio katika maisha yako, hakikisha Hauchukui kitu hata kimoja. Tunza mali kwa uaminifu, kwa sababu nguvu ya alama iliyo katika mkono wako itakubeba, itawaka kila sehemu unayoenda na utaendelea kuaminika zaidi na zaidi. Lakini kama hautaonesha uaminifu, pamoja na kuwa watu wanakuamini, lakini hawataendelea kukuamini. Nyota yako ya uaminifu uliojaliwa na Mwenyezi Mungu haitaendelea kuangaza machoni pa watu, kwa sababu unaiharibu wewe mwenyewe. Namba 7, acha kutangaza kwa watu juu ya mafanikio yako. Inaaminika watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao huwa ni watu wanaopata mafanikio makubwa katika mambo mbalimbali wanayoyafanya. Pamoja na kuwa umezaliwa na alama ya herufi M katika kiganja chako na unapata mafanikio makubwa katika kila kitu unachokifanya, lakini sumu ya maangamizi katika maisha yako ni pale utakapoanza kutangaza kwa watu juu ya mafanikio yako. Kabla hujaanza kuyatangaza mafanikio yako kwa watu wengine, jambo unalotakiwa kulijua ni kuwa si kila rafiki yako anatamani kuona ukifanikiwa. Wapo baadhi ya watu ambao wanakupenda usoni tu, lakini katika mioyo yao wana chuki dhidi yako. Hao ni maadui wanaojifanya marafiki zako. Hivyo basi, wakati unapoanza kutangaza mafanikio yako kwa watu wengine, ni sawa sawa na kutangaza vita na maadui wanaojifanya marafiki zako. Wataanza kupambana kwa ajili ya kukurudisha nyuma, pamoja na kuwa umezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, lakini bado ukweli hautabadilika ya kuwa wewe ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine, isipokuwa umepewa bahati ya kipekee na Mwenyezi Mungu. Watakapoanza kupambana na wewe, kumbuka ni watu wako wa karibu, hivyo wanayajua madhaifu uliokuwa nayo, na watu wanaoyajua madhaifu yako ni rahisi sana kukushinda katika vita ya mapambano. Lakini jambo unalotakiwa kulijua, utakuwa unapambana na maadui usiowajua, kwa sababu wakati wanajifanya marafiki zako, lakini kwa upande wa nyuma ni maadui zako. Hivyo wakati wewe unawapenda wao, wanakulipa chuki bila ya wewe kujua, na mwisho wa siku watafanikiwa kukuangusha. Usitangaze mafanikio yako kwa mtu yeyote, bali acha mafanikio yako yatajitangaza yenyewe. Namba 8, acha tabia ya kugusanisha mikono na watu usiowajua. Unapozaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, jua alama hiyo imebeba siri nyingi katika maisha ya mwanadamu. Watu wengi wanaitamani na watu wengi wanaitafuta. Wapo baadhi ya watu walishawahi kuingia matatani kwa sababu ya viganja vyao kuwa na alama hiyo. Jambo unalotakiwa kulifanya ili upate mafanikio kutokana na alama ya herufi M iliyo katika kiganja cha mkono wako, epuka kushikana mikono na watu usiowajua, kwani wakati mwingine watu wanaweza kuiwinda nyota yako na kufanikiwa kuiba kwa kukushika katika mkono wako. Inapotokea unasalimiana na watu usiowajua, hakuna haja ya kushikana nao mikono, kwani huwezi jua wana malengo gani na wewe, kwa sababu wewe ni binadamu uliyebeba nyota inayoangaza kwa sababu ya alama iliyo katika kiganja cha mkono wako. Kama watafanikiwa kuiba nyota yako baada ya kushikana nao mikono, pamoja na kuwa alama ya herufi M itakuwa katika kiganja cha mkono wako, lakini hakuna maajabu yoyote utakayokuwa nayo katika maisha yako. Kila jambo utakalokuwa unafanya hautafanikiwa ikiwa wewe ni binadamu uliyezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako na unahisi nyota yako ilishaibiwa kwa sababu kila unalofanya alifanikiwi. Huu ni wakati ambao unatakiwa kufanya ibada kulingana na imani yako. Kama wewe ni Mkristo, fanya ibada, na kama wewe ni Muislamu, fanya dua, kwa sababu hii ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuzawadia katika maisha yako. Hivyo hata Itakapoibiwa, ukifanya ibada kwa imani, Mwenyezi Mungu atairudisha kwako zawadi ambayo imeibiwa kwa njia za kishirikina. Namba 9, pamoja na kuwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vyao huwa ni wabunifu sana katika mambo mbalimbali, lakini hakikisha hauoneshi ubunifu wako katika sehemu isiyokuwa sahihi. Inaaminika binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao huwa ni wabunifu sana katika maisha yao. Yawezekana na wewe upo hivyo, lakini jambo ambalo unatakiwa kuliepuka unapokuwa katika mazingira ambayo si sahihi kuonesha ubunifu uliokuwa nao, ni vema kukaa kimya, kwa sababu kama ukiwa mtu wa kuonesha una kitu gani ndani yako katika sehemu isiyokuwa sahihi, watu watakuona kama mjuaji na mwisho wa siku utakuwa ni kama unaichafua nyota yako. Na kwa sababu hiyo ya kuonekana wewe ni mjuaji kuliko watu wengine, watu wataanza kujenga chuki dhidi yako. Hivyo wakati mwingine kaa kimya, jifanye ni kama hujui kitu chochote, ila onesha ujuzi na ubunifu uliokuwa nao katika sehemu ambayo unatakiwa kuonesha. Namba 10, kuwa mtu unayeishi katika misimamo uliojiwekea. Ikiwa wewe ni binadamu uliyezaliwa ukiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yako, hakikisha unakuwa mtu ambaye unaishi katika misimamo yako. Kama utayumbishwa na watu wengine, bado itakuwa ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu mara nyingi watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, mawazo yao mengi huwa ni chanya na yenye tija katika maisha yao. Hivyo basi, unapokuwa na wazo la kufanya jambo fulani, weka msimamo, alafu focus katika msimamo wako. Usiyumbishwe na maneno ya watu wengine. Wakati mwingine watu wanaweza wakakwambia hautaweza kufanikisha kitu ulichokianzisha kwa sababu ya kutokuwa na msimamo, ukaamini maneno yao kuwa labda ndoto uliokuwa nayo ni kubwa kuliko nguvu yako. Jiamini, kuwa na msimamo, ishi katika msimamo wako, kwa sababu kama usipokuwa na msimamo, alama iliyo katika kiganja cha mkono wako haitakuwa na kazi yoyote katika maisha yako. Namba 11. Ili kuilinda nguvu ya herufi M katika viganja vyako, hakikisha unakuwa mtu wa kufanya ibada. Unapotazama katika viganja vya mikono yako ukaiona alama ya herufi M, jua wewe ni binadamu uliyezaliwa na kitu cha thamani kinachowindwa na binadamu wengi. Njia pekee unayoweza kuitumia ili kuilinda nguvu iliyo katika alama ya herufi M iliyo katika viganja vya mikono yako ni kufanya ibada, kwani utakapojiweka karibu na Mwenyezi Mungu hakuna nguvu hata moja ya binadamu yeyote wala nguvu itokayo kwa Ibilisi itakayoweza kuipokonya nguvu iliyojificha katika alama M iliyo katika viganja vya mikono yako. Hivyo utakuwa salama kila wakati, na kwa sababu ya kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, nguvu iliyo katika alama ya herufi M katika kiganja cha mkono wako itaendelea kuwepo siku zote na utaendelea kuona matokeo chanya katika maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa, nahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia somo letu la leo, na kama wewe ni moja kati ya watu waliozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vya mikono yao, hongera, kwa sababu ninyi ni miongoni mwa binadamu wenye bahati kubwa katika maisha haya. Asante, niwatakie wakati mwema, lakini nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.